Ya mi kwa majina naitwa Mheshimiwa Julius Obonyo Nyangana, natoka katika eneo bunge la North Mugirango, ward ndogo inaitwa Bomwagamo Ward. Siku ya leo nimekuwa na mshangao mkubwa sana. Kulikuwa na maneno ya impeachment ya Gavana Amos Nyaribo kutolewa kwa ofisi. Mimi kama mheshimiwa anayewakilisha watu wa eneo bunge, eneo ndogo la ward la Bomwagamo, wakati motion ilikuwa tabled katika assembly, mimi mwenyewe nilienda kwa mheshimiwa speaker nikamwambia mimi kama mheshimiwa Nyangana ambaye nimepitia changamoto mingi kuhusu maneno ya impeachment, kwa sababu impeachment ya kwanza ilikuja nikachomewa nyumba, sababu hiyo kitu ili trend kila mahali. So nikamwambia mimi unaniruhusu nisifanye chochote katika hii motion. Wenye wanapinga watajitokeza, lakini mimi kama mheshimiwa sitataka. Mheshimiwa akaniambia kitu utafanya, uende uandike affidavit. So nikafanya hivyo, nikaandika affidavit, nikatumia clerk, nikapea lawyer wangu, alafu nikapigia mwenye alikuwa anafanya move of the motion, alikuwa anaitwa Mheshimiwa Matwere, nikamwambia mimi unihesabu kando. Nikapigia kiongozi kwa wale wengi bungeni yetu ambaye ni George Morara, nikamwambia mimi usinihesabu. Siku ya leo nilishangaa sana wakati MCA mmoja anayetoka katika wodi ndogo ya Manga anasimama katika bunge na kusema ametumwa na Mheshimiwa Nyangana ati anipigie kura. Kwa hivyo nasimama kusema mimi hiyo maneno siyajui, mimi sikumtuma na nimeandika affidavit yangu iko, waliipata mapema. Kwa hivyo mimi kufikia saa hii watu wa ward yangu wanastuka, kwa nini Mheshimiwa Nyangana tulimkataza na akafanya hivi. Naambia watu wa ward yangu mimi sikufanya, na huyo jamaa anaitwa Ogeto lazima nimpeleke kotini because amefanya maneno inaitwa giving false information katika bunge yetu, impersonating, alafu na napeleka kitu kingine katika powers and privileges, nitaiandikia ya bunge nimchukulia hatua, sababu mimi sikumwambia. Yeah. Kwake namwambia alimenifanyia mbaya, sababu mara ya kwanza mimi nimechomewa nyumba sababu ya hii maneno. So ya pili singerudia, watoto wangu wanalala nje, yeye ako na wake, mimi ni kijana mdogo na yeye ni mzee, ameretire kutoka principal. Sasa mimi aniharibie career yangu na hii ni mara yangu ya pili ninaongoza katika ward yangu. Na imagine I'm a leader of minority. Sasa leader of minority anashindwa kujua kitu anafanya na siko nje ya Kenya. Alafu nitume mtu na siko nje ya Kenya. Surely.
Kuhusu impeachment kwa
Tumika sababu hakuna shida. Kwa si impeachment ya mzee wetu governor imefanyika mara tatu. Na ikifanyika mara tatu hata wewe amechaguliwa. After 9 months impeachment ikakuja. Sisi tukasema hapana, sababu sisi tumeongoza hii bunge mara ya pili, mwezi pea mtu 9 months ati atafanya kazi. Unaona? Ya pili kakucha ndio hiyo. Na hii ni ya tatu. Kwani 9 months hata kama ni wewe utakuwa umefanya nini? Hata huyo mzee ndiye msahi ameingia assembly. Anajua pesa inatoka wapi na pesa inatoka national government. Na hiyo pesa haikuwa hapa at that time. Ndio naona watu walikuwa wanapeleka wanachukua masufuria. Ndio hiyo watu Chinese imekuja. Kwani kama angetoa wapi pesa ajenge mabarabara? Yeah.
Thank you.
Asante. Kwa majina anaitwa Mheshimiwa Priscilla Nyatich, ni mheshimiwa mteule katika bunge la Nyamira, jimbo la Nyamira. Kulikuwa na motion ya impeachment kwa governor. Leo nimeshangaa kusikia ya kwamba nimepigiwa kura na hakuna wakati niliwahi ambia mwenye amenipigia kura kusema ndio gavana ng'atuliwe. Sikutuma mtu, sikuambia mtu. Nimeshtuka na nimeshangaa sababu siko karibu na nyumbani. Niliandikia barua fupi, nikaandikia speaker wa County Assembly
Taji mtaji.
anaitwa Thaddeus Nyabaro, nikatumia Clerk wa County Assembly naitwa Onyari, nikatumia minority whip na minority leader ikiwaambia ya kwamba mimi sipige kura na siko karibu kidogo, ndipo nikapata nikipigiwa simu nikiambiwa ya kwamba kura imepigwa kwa niaba yako. Kuuliza ni nani amenipigia kura, ni Mheshimiwa Kenneth Nyamino wa Gesima Ward. Swali ni je, mambo inaenda hivyo? Sababu kura kupiga, unapiga kura kwa hiari yako. Ndio maana tuko na ukipiga kura kuna yes na kuna no. Mwenye amenipigia kura kwa niaba yangu, Mheshimiwa Nyamino amenifanyia makosa makubwa. Sababu ningekuwa assembly, ningepiga kura peke yangu niseme ndio ama la. Hii ni mara ya tatu Mheshimiwa Gavana kupigiwa kura ya kumng'atua mamlakani. Lakini bado hizo impeachment hazijawahi faulu. Sababu mipango inafanywa visivyo. Ile kitu ninaambia mwenye amenipigia kura ni kwamba ninachukua hatua za kisheria na sheria itachukua mkondo wake.
Umesema kwamba hukuwa uliandika barua
Sababu ni kwamba tumepigana vita tangu niingie kwa hiyo assembly tangu mwaka wa 2022, kila wakati muda si muda ni mambo ya impeachment na hatujawahi faulu. Tangu impeachment ishe ni miezi 9 iliyopita. Ni miezi 6 tu, miezi 9 tu ndio imepita. Na ninaona governor ameanza tu maendeleo, barabara zimeanza kulimwa kutoka kwa ward zingine zikikuja huko kwetu. Kabisa kabisa sijajua ni kwa nini, kabisa kabisa niko kwa assembly lakini sijajua ni kwa nini saa hii hiyo impeachment ni ya nini. Hata ukiniuliza sitaelewa ni ya nini, sijui ni ya nini. Lakini kwangu kwa maoni yangu ama maono yangu ni fitina tu. Hii ni fitina tu. Ni fitina tu.
Asante.
Nashukuru.
Wengine. Chukua watatu. Chukua wote watatu. Wote watatu close, close. Hapa. Ah, mnaweza enda sasa. Usikose.